Zangu waandishi wa habari mliopo mbele yangu, wananchi mbalimbali wa jimbo la Kibamba kata zote sita, wanachama wenzangu wa kata ya Kibamba pamoja na wanachama wote wa kata zote sita. Awali yote, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu siku ya leo ambayo nimeweza kurudisha fomu yangu ya kutia nia pamoja na kugombea ubunge wa jimbo la Kibamba kwa hatua ya mwanzo kabisa, kwa hatua za ndani ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Peoples. Kwanza niweze kumshukuru Mungu ambaye ameniwezesha na kunipa kibali, ndugu zangu viongozi wenzangu, kwa siku hii ya leo ambayo nimeweza kurudisha fomu yangu. Kama mnavyojua, nimekuwa diwani wa kata ya Kibamba, ninaitwa Ernest Stanley Mgawe. Nimetumika kwa kipindi cha miaka 5. Awali ya yote, nipende kuishukuru familia yangu, mke wangu, ndugu jamaa na marafiki katika ushirikiano wao kwa kipindi cha miaka yote 5. Lakini jambo la pili, nichukue pia nafasi hii kuwashukuru wanachama wenzangu wa kata ya Kibamba, viongozi wangu wa kata ya Kibamba kwa ambapo jinsi wameweza kushirikiana pamoja na mimi diwani wao kwa muda wa miaka 5 hadi siku ya leo ambayo nimeweza kurudisha fomu ya ubunge kwa maana kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine ya mbele. Lakini niwashukuru viongozi wangu, wananchi wote wa kata ya Kibamba, kwa sababu kwa maombi yao, kwa dua zao walishirikiana pamoja na mimi kwa muda wa miaka 5, na ndio maana hata leo tunajivunia kwa kupata diwani aliyeweza kuongoza kwa muda wa miaka 5. Lakini pia niweze kumshukuru Mheshimiwa mbunge aliyemaliza muda wake John John Mnyika. Niwashukuru waheshimiwa madiwani wenzangu, viongozi wote wa manispaa ya Ubungo, bila kumsahau mstahiki meya Boniface Jacob kwa ushirikiano mzuri kabisa kwa kipindi cha miaka 5. Ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wananchi mliopo mbele yangu, kama nilivyowaambia kwamba leo nimerudisha fomu yangu ya kutia nia katika nafasi ya ubunge. Ninaamini kabisa kwa kipindi ambacho nimewatumikia wananchi wa kata ya Kibamba, ninaamini nimekiheshimu chama changu na nimekitumikia chama changu, na kuna maendeleo mengi sana ambayo tumeyapata katika kata ya Kibamba. Siwezi kutamka maendeleo hayo kwa sababu ninaamini kwamba kuna ripoti ambayo nimesha ikabidhi kwa viongozi wa chama, viongozi wangu wa kata, lakini pia kwa asilimia kubwa sana ripoti hii pia wananchi wa kata ya Kibamba wameipokea. Na kwa hiyo katika ripoti hii kuna mambo mengi sana ambayo mimi kama diwani basi nimeweza kutekeleza na kusimamia shughuli mbalimbali ndani ya kata yangu ya Kibamba. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wana hizi kopi ambazo zina ripoti nzima ya mambo ambayo tumesimamia kata ya Kibamba, basi naamini kwamba baadaye itawakabidhi. Hivyo basi ndugu zangu, niendelee kuwaomba, endapo chama kitanipa ridhaa, ninaamini kabisa kwamba nitasimama thabiti kama ambavyo jinsi nimeitumikia kata ya Kibamba. Ni imani yangu kubwa sana ni kuweza kutumikia jimbo hili, jimbo la Kibamba. Kwa hiyo ndugu zangu, wanachama wenzangu, niwaombe chama kikinipa ridhaa, niwaombe ushirikiano wenu kuanzia kata ya Kwembe, kata ya Kibamba, kata ya Mbezi, kata ya Msigani, kata ya Goba pamoja na kata ya Saranga. Niwaombe na pia naomba muendelee kuniombea. Tunaamini tupo katika mchakato wa kura za maoni siku ya tarehe 14. Ninaamini maombi yenu, dua zenu pamoja na wananchi ambao naamini wataweza kupata nafasi ya kunisikiliza. Ninaomba sala zenu na dua zenu ili tusimamie maendeleo ya jimbo la Kibamba kwa pale ambapo ninaamini kwamba Mwenyezi Mungu akipenda Na kuhakikisha kwamba basi tumepata mbunge wa jimbo la Kibamba. Peoples Chadema no fear, no hate, no fear. Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.